Sehemu ya 14. Usiku ule haukuwa wa kawaida ndani ya jumba la Deus. Baada ya Rehema kuona picha ile mpya kwenye kamera, miguu yake ilikosa nguvu. Aliirudisha nyuma kamera taratibu, huku macho yake yakiganda kwenye screen iliyokuwa iking'aa gizani. "Amina," alisema kwa sauti iliyokatika. "Amina, hii si kawaida." Amina aliisogelea kamera ile kwa tahadhari. Alipoitazama vizuri, damu ilimganda mwilini. Kivuli kile kilichokuwa koridoni hakikuwa kivuli tena. Kilikuwa kimekaribia zaidi, kiasi kwamba sura yake ilianza kuonekana. Kilikuwa na mwili mrefu kupita kawaida, mikono mirefu iliyoning'inia karibu kugusa sakafu, na uso uliokuwa kama umeunguzwa moto. Macho yake yalikuwa matupu, lakini ndani yake kulionekana mwanga hafifu wa kijani. Nyuma yake alisimama Deus, akitabasamu kama mtu anayefurahia jambo fulani la siri. Ghafla taa zikazimika tena. Safari hii nyumba nzima ikaingia gizani. Kisha sauti nzito ikasikika juu ya dari. Dum, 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 kana kwamba kuna kitu kikubwa sana kilikuwa kinatembea juu ya paa. Rehema alianza kulia kwa hofu. "Amina, nataka tuondoke hapa, tafadhali." Lakini kabla hawajafika mlangoni, sauti nyingine zikaanza kusikika koridoni. Hazikuwa hatua za kawaida. Zilikuwa sauti za watu wengi wakitembea kwa pamoja, huku wakinongonea kwa sauti zilizochanganyika. "Rudini, msiondoke, mji unawasubiri." Amina alihisi kichwa kikianza kuuma. Mlango ukafunguka wenyewe kwa nguvu. Korido ilikuwa ndefu kuliko kawaida, na mwisho wake kulionekana watu wamesimama kimya, watu waliovaa nguo za zamani zilizochanika. Baadhi walikuwa na nyuso zilizooza, wengine macho yao yalikuwa matupu. Mmoja alikuwa ameshikilia mkono wake uliokatika kana kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini cha kutisha zaidi, wote walikuwa wakitabasamu. Rehema alipiga kelele na kujificha nyuma ya dada yake. "Amina, hawa ni kina nani?" Hakuna aliyejibu. Lakini mmoja wa wale watu akaanza kusogea mbele taratibu. Alikuwa ni mzee mwenye uso uliopasuka nusu. Alipofika karibu, waliinusa harufu kali ya udongo wa makaburini. "Karibuni," alisema kwa sauti nzito iliyokuwa kama inatoka shimoni. "Karibuni kwenye mji wetu." Mara taa zikawaka tena, watu wote wakatoweka, korido ikabaki tupu. Amina alikuwa anatetemeka mwili mzima. Hakuelewa kama walikuwa wanaota au walikuwa macho. Chini sebuleni, Deus alikuwa bado ameketi gizani. Alipowaona wakishuka kwa hofu, alitabasamu polepole. "Mmeanza kuwaona?" aliuliza kwa utulivu wa kutisha. Rehema akapiga hatua nyuma. "Wale watu ni kina nani?" Deus hakujibu mara moja. Aliinuka taratibu na kuelekea dirishani kubwa lililoonyesha taa za mji ule wa ajabu. Kisha alisema kwa sauti ya chini, "Huu si mji wa kawaida. Nyinyi mnauita mji wa wafu." "Amina," Rehema alinong'onea huku akitetemeka. Lakini Deus aliendelea, "Hapa wanaishi wale wote ambao dunia ilisimama kuwakumbuka. Atuonao mitaani, wengi wao walikufa zamani. Atuonao wakicheka, wengine hawakuzikwa hata jina yao. Mji huu haupo kwenye ramani za kawaida." Kimya kizito kikaingia. Amina alihisi miguu yake ikilegea. "Hapana," alisema polepole. "Unatudanganya." Deus akageuka na kumtazama moja kwa moja. Safari hii macho yake hayakuwa ya kawaida, yalikuwa meusi kabisa. "Mlitakiwa kujua ukweli mapema au kuchelewa," alisema. "Na sasa mmefika mahali ambapo si rahisi kuondoka." Ghafla nje ya jumba kingora kikubwa kililia. Oh! Sauti yake ilikuwa nzito kiasi kwamba vioo vikaanza kutikisika. Mitaani wakaonekana watu wengi wakitembea kwa pamoja. Baadhi walikuwa wameungua, baadhi walikuwa mifupa, wengine walikuwa wamevaa sare za zamani zilizokuwa na damu iliyokauka. Lakini wote walitembea kama raia wa kawaida wa mjini. Maduka yalikuwa wazi, magari yalikuwa yakipita, taa zilikuwa zinawaka, kana kwamba huo ulikuwa mji wa kawaida kabisa. Tofauti pekee ni kwamba wakazi wake wengi walikuwa tayari wamekufa zamani. Rehema akaangusha kamera chini.
Ndani ya skrini yake ilionekana picha mpya, picha ya yeye na Amina wakiwa wamesimama katikati ya mji ule, lakini chini ya picha kulikuwa na maandishi yaliyotokea yenyewe: wageni wapya wa mji wa wafu.